Kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Ni kipindi cha Neno la Mungu, kipindi kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Nacho hukujia mara mbili kwa wiki, Ijumaa na Jumatatu, saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake huwa yanasikiwa siku hizo hizo saa 4 usiku mpaka saa 5 ya usiku. Masomo haya ya Taa ya Miguu pia unaweza ukayapata kwa njia ya mtandao. Ukiingia katika YouTube ukaandika Taa ya Miguu, tutakutana huko. Hapa studio ninaye msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza, na hewani utakuwa na mimi Sabina Gereja. Kwa pamoja tunakualika usafiri na Taa ya Miguu kwa takriban dakika 58 zijazo. Tuombe. Ukuu, enzi na mamlaka vina wewe Jehova milele na milele. Mungu uliyetukuka katika uumbaji wako wote, Mungu uliyejaa utukufu, Mungu unayeishi milele na milele, asante kwa ajili ya wakati huu ambapo imekupendeza tuketi miguuni pako utulishe mkate ulio hai. Sifa zikurudie wewe mwenyewe katika jina linalopita kila jina, jina la Yesu Kristo. Amina. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mpendwa msikilizaji, somo letu la Taa ya Miguu leo linasema hivi: kwa kila uumbaji wake Mungu aliutengenezea mazingira ya kuishi kwa kustawi. Haleluya. Ninarudia kichwa cha somo la leo: kwa kila uumbaji wake Mungu aliutengenezea mazingira ya kuishi kwa kustawi. Haleluya. Mungu katika uumbaji wake ambao tunausoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ukaenda mpaka ile sura ya pili. Kwa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili kinatupa kujua uumbaji tunaouona na tusiouona, jinsi Mungu alivyokuwa ameufanya. Jumla ya mambo yote ambayo tutaona katika somo la leo ni kwamba Mungu ni Mungu wa mipango, ni Mungu wa utaratibu, ni Mungu anayeujali uumbaji wake. Hakuna kitu alichokiumba Mungu au alichokifanya Mungu akakiacha tu kinaelealea, kiholela holela, kiwepo wepo tu. Hakuna. Kila alichokiumba Mungu alikitengenezea mazingira kwamba kitu hicho kiweze kuishi kwa kustawi. Kila alichokifanya Mungu alikiwekea mazingira ili hicho kitu kiweze kuishi, na sio tu kiweze kuishi, lakini kiweze kuishi kwa kustawi. Kila kitu alichokifanya Mungu alikipa asili yake, mazingira yake ya asili, mazingira ya kimungu. Naposema mazingira ya asili, mazingira ya kimungu. Mungu alitengeneza mazingira ya kimungu kwa kila alichokiumba, kwa kila alichokifanya, ili katika mazingira hayo uumbaji wake uweze kuishi katika hali ya kustawi. Haleluya. Mungu alipotaka kuumba majani, miti na mimea mingine, Aliisemesha ardhi. Kwa hiyo ardhi ikawa ndiyo mazingira ambamo majani, miti na mimea mingine itaweza kuishi kwa kustawi. Ardhi ni mazingira ya asili, ni mazingira ya kimungu ambamo majani na miti na uoto mwingine vinaweza kuishi kwa kustawi. Ndio maana aliisemesha ardhi. Unaposoma hicho kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 na wa 12, Mwanzo 1 mstari wa 11 na wa 12, tunaona pale Mungu akiisemesha ardhi kwamba ndio itatoa majani, itatoa miti ya matunda yenye mbegu na nini. Ni ardhi. Kwa hiyo miti, majani na vitu vya aina hiyo, mazingira ambayo Mungu alitengeneza ili viweze kuishi kwa kustawi, ilikuwa ni ardhi. Haleluya. Ukiung'oa mti kutoka ardhini, uking'oa majani kutoka ardhini, majani yatakufa, mti utakufa. Ukikuta ua limependeza kabisa, mti wa maua umependeza, au hata mwembe, wewe ukaanza kuchukua shoka unachimba kule chini mizizi nini, unang'oa. Ukishang'oa mmea wowote kutoka ardhini, huo mmea hauwezi ukaendelea kuishi kwa kustawi, haiwezekani, kwa sababu ardhi ndiyo mazingira ya kimungu ambayo Mungu alitengeneza miti iweze kuishi kwa kustawi. Kwa hiyo unapong'oa mti, unapong'oa mmea kutoka kwenye ardhi, manake umeuondoa ule mti au umeuondoa ule mmea kutoka kwenye mazingira yake ambayo Mungu aliyatengeneza akijua kwamba kwenye ardhi ndipo mmea utaweza kuishi kwa kustawi. Haleluya. Unapouondoa ule mti kutoka ardhini au mmea wowote, ule mmea hauwezi ukaendelea kuishi, hauwezi ukaendelea kuishi kwa kustawi, maana umeondoka kwenye mazingira ambayo Mungu aliutengenezea, na lazima mwisho wake ule mti au mmea utakufa. Lakini cha ajabu, ardhi inabaki pale pale, haifi. Haleluya. Ardhi haifi, inabaki pale pale. Ng'oa utakavyong'oa, ardhi inabaki pale pale, lakini kilichong'olewa kutoka kwenye ardhi hakiwezi kuendelea kuishi kwa kustawi, na hatimaye hakiwezi kuendelea kuishi kabisa, kitakufa. Haleluya. Mungu alipotaka kuumba nyangumi na jamii ya samaki, aliyasemesha maji, alisemesha makusanyiko ya maji ambayo tunaweza tukaita bahari, mito, maziwa. Ha? Alisemesha hayo kwamba yatatoa nini? Viumbe hivyo, nyangumi na jamii ya samaki. Kwa hiyo Mungu alitengeneza mazingira ya maji, mazingira ya makusanyiko ya maji, maji yaliyokusanyika kwa pamoja yawe ni mazingira ya asili kwa ajili ya viumbe aina ya samaki, viumbe wanaoishi katika maji, kwamba wao mazingira yao yanayowawezesha na yatakayowawezesha kuishi kwa kustawi ni katika maji. Haleluya. Ukimtoa samaki kutoka kwenye maji ukamtupa juu ya ardhi kwenye mchanga, huyo samaki hawezi kuendelea kuishi kwa sababu ameondolewa kutoka kwenye mazingira ambayo Mungu aliyatengeneza aweze kuishi kwa kustawi. Hakuna samaki anayeweza akaishi baada ya kutolewa kwenye maji. Hata kama hujampiga ili afe, we mtoe tu kwenye maji, mtupe kwenye mchanga, atatikisika tikisika pale, atatikisika tikisika, mwishoni anakufa.
Sababu gani? Ameondolewa kwenye mazingira ambayo Mungu alimtengenezea aishi humo. Huyu anatakiwa aishi kwenye maji, na ili aweze kuishi na kustawi anatakiwa aishi kwenye maji. Ukimwondoa tu kwenye maji, tayari uhai wake na ustawi wake unakuwa umeathirika vibaya. Haleluya, haleluya. Tunasema hivi leo, taa ya miguu, kwa kila uumbaji wake Mungu aliutengenezea mazingira ya kuishi kwa kustawi. Sio tu kuishi, kuishi kwa kustawi. Kwa hiyo ndani ya mazingira ambayo uumbaji wowote ulitengenezewa na Mungu, ili mradi huo uumbaji unaendelea kuishi katika mazingira yake, huo uumbaji utaishi kwa kustawi. Haleluya. Tumeona habari ya majani kwamba ardhi ilihusika na ndio inayohusika kutunza uhai na ustawi wa majani na miti na mimea mingine. Viumbe jamii ya samaki, mahali pao pa kustawi ni kwenye maji, ndio mazingira aliyotengeneza Mungu. Lakini tuone sasa, Mungu alipotaka kuumba ndege warukao alifanyaje? Alilisemesha anga la mbingu. Soma mwenyewe kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21. Alilisemesha anga la mbingu kwamba lijawe na nini? Kila kirukacho ndege warukao. Kwa hiyo ndege aweze kustawi, aweze kuishi kwa kustawi, anahitaji anga la mbingu, anaruka humo. Mara moja moja atatua chini, atatua juu ya mti, lakini ustawi wake uko kwenye anga la mbingu. Ndiyo mazingira ambayo Mungu amemtengenezea ndege au amewatengenezea ndege warukao. Maana kuna ndege ambao hawaruki. Bata haruki, kuku haruki, kanga si rahisi kuruka, anafanya mara moja ametua kidogo. Lakini kuna wale ndege ambao Mungu alilisemesha anga la mbingu, huko ndiko kwenye ustawi wao, huko ndiko wanaweza wakaishi kwa kustawi. Haiwezekani leo kundi la kunguru linataka kutoka Morogoro liende Chalinze, uliambie litembee kwamba si miguu mnayo. Tawaua, wala hawawezi, kwa sababu wale wamewekewa nini? Mazingira ya anga la mbingu. Haleluya, haleluya. Mungu alipotaka kumuumba mtu, tumesema kwamba hili somo linasema kwa kila uumbaji wake Mungu aliutengenezea mazingira ya kuishi kwa kustawi. Sasa alipotaka kumuumba mtu, Mungu alifanyaje? Alimsemesha nani? Maana kwenye mimea anasemesha ardhi, kwenye samaki anasemesha maji, kwenye ndege warukao analisemesha anga la mbingu. Ehe, alipotaka kumuumba mtu alimsemesha nani au alisemesha kitu gani? Ili hicho anachokisemesha ndicho kinakuwa mazingira ya kumwezesha mtu kuishi kwa kustawi. Halo, nimekuambia hivi, kule kote kwenye miti ilibidi asemeshe ardhi, kwa maana kwamba miti haiwezi kustawi nje ya ardhi. Kwenye samaki alisemesha maji, kwa maana kwamba samaki hawezi kustawi wala kuishi nje ya mazingira ya maji. Ndege aliwatengenezea anga la mbingu waishi huko, shughuli zao zote, wanaweza wakarudi wakalala huku chini, lakini ukizungumzia maisha ya ndege arukaye ni kwenye anga la mbingu. Sasa anapotaka kumuumba mtu huyu, Mungu anasemesha kitu gani ambacho ndicho kinakuwa mazingira ya mwanadamu kuweza kuishi kwa kustawi asife? Tunaona katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na wa 27, anajisemesha yeye mwenyewe. Halo, anajisemesha yeye mwenyewe, Anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Haleluya. Ukienda sasa kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, neno linasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Haleluya. Kwa hiyo mazingira ambayo Mungu alimtengenezea mwanadamu, mazingira ambayo Mungu alimtengenezea mtu aweze kuishi asife, aweze kuishi kwa kustawi, mazingira hayo yanaitwa Mungu mwenyewe. Kwamba mwanadamu atakapoishi ndani ya Mungu mwenyewe, hayo ndiyo mazingira ambayo uumbaji huu utaweza kuishi, uumbaji unaoitwa mwanadamu utaweza kuishi kwa kustawi. Ndio maana alijigawa yeye mwenyewe. Nimekusomea Mwanzo 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa tunaona hapa kwamba ili huyu mtu, huyu mwanadamu aendelee kuishi huko mbele kwa kustawi, ilibidi Mungu ajigawe yeye mwenyewe. Anatoa pumzi yake, anaitoa pumzi yake, anapuliza kwenye pua ya nani? Ya huyu mtu, ili na huyu mtu awe nafsi hai kama yeye Mungu alivyo nafsi hai. Kwa hiyo ndani ya Mungu mwenyewe ndiko kwenye mazingira ya mwanadamu kuweza kuishi kwa kustawi, ni ndani ya Mungu mwenyewe. Maana huyu Mungu alimfanya mtu huyu mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Kwa hiyo nje ya Mungu huyu mwanadamu hawezi kuishi kwa kustawi. Halo, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tunaposoma katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 43, Isaya sura ya 43 mstari wa 19 mpaka wa 21. Isaya 43 mstari wa 19 mpaka 21. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu, watu wale niliojiumbia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu. Mstari wa 21 huo unasema, watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu. Haleluya. Mungu anamuumba mtu, anamuumba mwanadamu, anaumba nafsi yake mwenyewe ndani ya huyu mwanadamu. Kwa hiyo kama mwanadamu akitaka kuendelea kuishi kwa kustawi, ni lazima aendelee kuishi ndani ya huyu Mungu, kwa sababu Mungu alijiumbia nafsi yake ndani ya mwanadamu. Ndicho tulichosoma kwenye Isaya 43 mstari wa 21. Kule kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 tumeona kwamba Mungu alipuliza pumzi yake, alitoa pumzi yake akaingiza kwenye pua ya mwanadamu ili mwanadamu awe nafsi hai. Kwa njia hiyo basi ndipo tunakuta kwenye Isaya 43 huo mstari wa 21, Kwamba Mungu alijiumbia nafsi yake ndani ya mwanadamu, na ndio maana mwanadamu anakuwa nafsi ambayo ni mfano wa Mungu mwenyewe, ni sura ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo mwanadamu akiondoka, yani kama vile tulivyoona kwamba mimea iking'oka kutoka ardhini inapoteza uhai, lakini ardhi inabaki vile vile, haipotezi uhai. Samaki akitoka kwenye maji anapoteza uhai, lakini maji yanabaki vile vile, hayapotezi uhai. Ha? Ndege ambao wameumbwa kuruka kwenye anga la mbingu, wasiporuka wanaathirika, lakini anga linabaki vile vile. Hali kadhalika mwanadamu akiondoka katika mazingira yake ya asili ya uungu kwa kutenda maovu na dhambi. Unajua dhambi, Biblia inaeleza kwamba, inatafsiri kwamba dhambi ni uasi. Ndivyo Biblia inavyoizungumzia dhambi. Kwa hiyo ina maana mwanadamu akitenda dhambi ameasi. Kuasi amefanyaje sasa? Amejitenga na Mungu, ameondoka katika mazingira ya uungu. Tumesema hivi, kwa kila uumbaji wake, somo kichwa chake kinasema kwa kila uumbaji wake Mungu aliutengenezea mazingira ya kuishi kwa kustawi. Sasa inapokuja uumbaji unaoitwa mwanadamu, mazingira ya kumwezesha mwanadamu kuishi kwa kustawi ni Mungu mwenyewe. Mwanadamu aishi katika ule uungu alioumbiwa, maana ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mwanadamu aishi katika yale mazingira ya uungu, ndiyo mazingira yake ya kumwezesha yeye kuishi kwa kustawi. Lakini mwanadamu anapokuwa ametenda dhambi, mwanadamu anapotenda maovu, kwa ajili hiyo mwanadamu anapokuwa ameasi, anakuwa ameondoka katika mazingira yake ya asili yanayopasa kumwezesha yeye kuishi kwa kustawi. Haleluya! Kwa maana ya kwamba mwanadamu akitenda dhambi anakuwa amekufa. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Mwanadamu anapotenda dhambi anakuwa amefanyaje? Amekufa. Hebu twende katika kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya pili. Waefeso sura ya pili, tuweze kuona hili jambo kwamba kifo mbele za Mungu, kifo ni nini? Kibibilia kifo ni nini? Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza, Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Sio kwamba mlikuwa wafu kwa sababu tulishawapeleka makaburini mmezikwa. Mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kwa hiyo mwanadamu anapotenda dhambi, mwanadamu anapomkosea Mungu, anakuwa amekufa. Ni maiti inayotembea, ni maiti inayoongea kwa simu, ni maiti inayopanda daladala, ni maiti inayokota mayai kwenye mabanda ya kuku, ni maiti inayoimba muziki. Anapokuwa ametenda dhambi, huyo mtu ni maiti kwa mujibu wa Waefeso 2 mstari wa kwanza. Mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Mtu atendaye dhambi, anayeishi katika dhambi na akimkosea Mungu, huyo mtu hayuko hai tena. Ameondoka kwenye mazingira ya kumwezesha kuishi kwa kustawi. Kwa hiyo amekufa. Mazingira yake mtu, mazingira yake mwanadamu ya kumwezesha kuishi awe hai ni kubaki katika mazingira ya Mungu, ni kubaki katika sheria za Mungu, ni kuishi kama Mungu anavyotaka. Hapo ndipo anakuwa akiendelea kuishi kwa kustawi. Haleluya, haleluya.
Maovu na dhambi, maasi na machukizo ni mambo ambayo yanamuondoa mwanadamu kutoka kwenye mazingira ambayo Mungu amemuumbia. Yanamuondoa mwanadamu kwenye mazingira ambayo Mungu alimtengenezea aweze kuishi kwa kustawi. Mtu anapotenda dhambi hayuko tena kwenye yale mazingira salama. Tunaona kwamba anakuwa amefanyaje? Amekufa. Kwa hiyo hayuko tena pamoja na Mungu, hayuko tena katika mazingira ya kuweza kuishi. Maana kwenye dhambi tunaona kwamba atendaye dhambi na aliyetenda dhambi na anayeendelea kuishi katika dhambi, huyo mtu ni mfu. Ameondoka kwenye mazingira aliyoyatengeneza Mungu. Mazingira aliyoyatengeneza Mungu, Unaposoma katika waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza, tukisoma kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 16. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 16. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. 16. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Hayo ndiyo mazingira ambayo Mungu alipomuumba mwanadamu alimwandalia, alimtengenezea aweze mwanadamu kuishi kwa kustawi. Kumbuka Mungu alipotaka kumuumba mtu alijigawa mwenyewe. Alijigawa mwenyewe kwa pumzi, alijigawa mwenyewe kwa nafsi. Akatengeneza hayo mazingira, akasema huyu ni mfano wangu mimi, mwanadamu ni mfano wangu mimi. Kwa hiyo huyu mwanadamu akatengeneza hayo mazingira, anasema iweni watakatifu kama ambavyo mimi ni mtakatifu. Si nimewapa pumzi yangu? Si nimejiumbia nafsi yangu ndani yenu ili muweze kuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu? Hayo ndiyo mazingira ambayo mwanadamu aliandaliwa ili aweze kuishi kwa kustawi. Lakini kama ilivyo kwa miti, ukiing'oa kutoka kwenye ardhi na kufa, kama ilivyo kwa samaki kwamba ukimtoa samaki majini anakufa, ndivyo ilivyo kwa mwanadamu akiondoka katika mazingira ya Mungu, akiondoka katika tabia za uungu, akiondoka katika maagizo ya Mungu, akiondoka katika sheria za Mungu, akiondoka katika kufanana na Mungu, maana Mungu ni mtakatifu. Kwa unapoondoka katika yale mazingira ukaacha kuwa mtakatifu, ukaamua kutenda dhambi, unapoondoka lazima ufe, yani kifo ni lazima. Si tumesoma Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza, mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Haleluya. Unaona katika Roho Mtakatifu akusaidia. Roho Mtakatifu akusaidia. Unaposoma katika kitabu cha Ezekiel, kitabu cha Ezekiel sura ya 33 mstari wa 11. Ezekiel 33 mstari wa 11. Biblia inasema, waambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi.
Halo, ninarudia hapo. Waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Kumbe unapokuwa katika njia zile mbaya, wewe uko katika kifo, yani umekufa. Unayefuata njia mbaya umeondoka kwenye mazingira ya Mungu aliyokutengenezea ya utakatifu, ya kufata sheria za Mungu, ya kutii amri za Mungu. Ukaanza njia zako zingine, unajiona kama uko hai, kumbe wewe unatakiwa uache hizo njia mbaya ili uishi. Mbele za Mungu kuishi ni kule kuendelea kuwepo katika mazingira aliyokutengenezea. Tunaendelea Ezekiel 33:11. Gairini, gairini, mkaache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa? Kumbe kwenye njia mbaya ni kifo tu. Kwenye njia mbaya ambazo ni dhambi, kwenye njia mbaya zinazomchukiza Mungu, hakuna kitu kingine kinaendelea, ni kifo. Watanzania, sikilizeni, sikilizeni neno la Mungu. Kwenye njia mbaya ni kifo. Mungu anasema gairini mpate kuishi. Hizo njia mbaya mnazoendelea nazo ni mauti tu, ni kifo tu. Gairini mpate kuishi. Tutajidanganya sana kwa maneno mengi huku tukitenda maovu, lakini kumbe Mungu anatuona sisi ni kifo, yaani tumesha kufa. Maana ndivyo neno lilivyosema na linavyoendelea kusema. Hili neno ninalolihubiri ni Mungu mwenyewe ambaye yu hai milele, hafi. Kwa hiyo Mungu anasema waambie kila mtu aliye mwovu aache njia yake mbaya akaishi. Wewe Mtanzania unaendelea kuishi katika kufanya dhambi, acha dhambi upate kuishi. Huko kwenye dhambi, huko kwenye maovu, wewe ni mfu, maana umeondoka katika mazingira ambayo Mungu alikuandalia uweze kuishi kwa kustawi. Taifa hili litaendeleaje kuishi katika kustawi? Tutaendeleaje Watanzania kustawi? Tunastawije ikiwa tumeondoka katika mazingira ambayo Mungu alimwandalia mwanadamu aweze kuishi kwa kustawi? Nimekwambia somo linasema kila uumbaji aliyoumba Mungu, kila uumbaji wake aliutengenezea mazingira ya kuwezesha uumbaji ule kuishi kwa kustawi. Huo uumbaji ukidiriki kutoka au kuondolewa katika mazingira yale, huo uumbaji hauwezi kuendelea kuishi kwa kustawi, utakufa. Mazingira ya mwanadamu ni kuishi kama Mungu anavyotaka, sio kuishi kama hisia zetu zinavyotaka, sio kuishi kama matamanio yetu yanavyotaka, ni kuishi kama Mungu anavyotaka. Maana Mungu alijimega akatuumba sisi kwa pumzi yake na kwa nafsi yake. Anasema amejiumbia nafsi yake ndani yetu. Watanzania tunatarajiaje kuishi katika ustawi ikiwa tumeondoka katika yale mazingira aliyokuwa ametuandalia? Nje ya mazingira aliyotuandalia Mungu ya kuishi kwa kutii sheria zake, nje ya hayo mazingira hatuwezi kuishi kwa kustawi. Mgogoro lazima tu, tabu ni lazima tu, adha ni lazima tu, yanayoendelea lazima yataendelea tu, kwa sababu hatuwezi kuishi kwa kustawi tena. Tumetoka nje ya mazingira, nje ya mazingira yanayowezesha mwanadamu kuishi kwa kustawi. Tumeondoka huko Watanzania. Ndipo Mungu anasema kwenye Ezekiel 33:11, gairini, gairini mkaache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa?
Unapoendelea kufuata njia mbaya, unapoendelea kufuata ufisadi, unapoendelea kufuata dhuluma, unavyoendelea kufuata udanganyifu, unavyoendelea kufuata uongo, unavyoendelea kufuata ulaghai, unavyoendelea kufuata uchawi. Sasa hivi wachawi mpaka makanisani, makanisa yamejaa wachawi, unabaki kushangaa utakimbilia wapi? Wachawi unakuja kuwakuta kanisani. Unavyoendelea katika hizo njia mbaya, mbona unataka kufa ewe Mtanzania? Unavyoendelea na rushwa, mbona unataka kufa? Gairini wa Tanzania mpate kuishi. Gairini mrudi kwenye mazingira aliyowatengenezea Mungu kwa mwanadamu kuweza kuishi kwa kustawi. Gairini mrudi huko kwenye hayo mazingira ya kufuata sheria za Mungu, ya kukana maasi, ya kukana maovu, ya kuikana dhambi. Rudini kwenye hayo mazingira mpate kuishi. Unavyozidi Mtanzania kupaa juu na maovu, ndivyo ambavyo mauti inazidi katika taifa. Gairini mpate kuishi. Neno la Mungu linasema gairini mpate kuishi. Mbona mnataka kufa? Mbona Tanzania kama taifa mnataka kufa? Maana tunapaza sauti watu waache maovu, lakini watu ndo kwanza wanajisifia uovu. Yaani watu wanaona fahari kufanya uovu. Wiki iliyopita kwenye taasisi moja hivi ya serikali, mtu mmoja ana cheo kizuri tu, akaambiwa kwamba, yani akapata mtu wanasema akamtonya akamtonya, akasema bana, hebu wahi eneo fulani, kuna tukio pale linakuhusu. Yule mtu akauliza tukio gani? Akasema wewe nenda tu. Akasema niambie kuna nini? Akasema wewe nenda ukafumanie, mke wako yuko huko. Yule mtu akaenda kweli, akamkuta mke wake na mtu na mwanaume mwingine. Yaani huulizi nini kinaendelea. Yule mume sasa akapiga kelele, mwizi! Mwizi! Watu wanaanza kuja. Wale wawili, yule mke na yule anayeitwa mwizi, wakavaa haraka haraka. Yule mwanamke akamkumbatia yule mwanaume aliyefumaniwa naye, akawaambia watu, huyu sio mwizi, huyu ni mpenzi wangu, naomba mrudi kwenye shughuli zenu, hayawahusu, huyu ni mpenzi wangu. Yule mume sasa kusikia na kuona kwa macho yake na kwa masikio yake mkewe anamtetea mbaya wake kwamba yule ni mpenzi wake, presha ikapanda, akadondoka, akaokotwa, akakimbizwa hospitali. Hili tukio limetokea Alhamisi ya wiki iliyopita, si ilikuwa tarehe ngapi ile? Ngoja nikutafutie ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 25 Februari. Hili tukio limetokea tarehe 25 Februari kwenye taasisi moja hapa Morogoro. Wakambeba yule, wakampeleka kwenye kituo cha afya. Amelazwa kuanzia hiyo tarehe 25 Februari. Amepata ruhusa jana tarehe 28 Februari. Ndio amepata ruhusa kutoka hospitali. Yule mwanamke, yani vijana anasema ni mkavu. Ni mkavu. Maana naye anafanya kazi kwenye taasisi hiyo hiyo. Naye ana nafasi nzuri tu kwenye hiyo taasisi. Anaenda ofisini kama kawaida. Haendi hata kule kwenye kituo cha afya kumuona mume wake. Yeye anaamka asubuhi anaenda kazini. Yeye na mumewe wamekutana jana nyumbani, mumewe aliporudi kutoka hospitali aliporuhusiwa. Na hiyo jana yule mwanamke akaandika barua kwa mwajiri, maana hiyo taasisi ina nyumba za wafanyakazi. Amemwandikia mwajiri barua, naomba unipangishie nyumba nyingine, maana hii nyumba imepangishwa kwa jina la mume wangu, mmetupangishia kwa wana nyumba ya familia wamejenga katika kijiji cha jirani. Hasa huyu mama amemwandikia mwajiri barua, Anasema naomba mimi nipangishiwe nyumba ya mwajiri, nihame kule kwenye nyumba yetu, kwa sababu mume wangu anaingilia uhuru wangu. Hivi nchi itaponaje? Hii nchi itaponaje? Mtu anaona fahari kutenda uovu, mtu anaona fahari kuzini wakati yuko kwenye ndoa, yaani haimsumbui. Mbele za watu anasema huyu sio mwizi, huyu ni mpenzi wangu. Hii nchi kwa nini sipigwe? Watu hawasikitiki kutenda maovu, hawaoni tatizo kutenda uovu, wanaona fahari kutenda uovu. Ndipo Mungu anasema gairini, Watanzania gairini haya maovu mpate kuishi. Hicho ni kifo tu, taifa linakufa hili. Somo lililopita lilihusu Tarshishi na Ninawi, kwamba kama hatutakwenda Ninawi, Mungu atatuswaga hata kwa tumbo la samaki kuhakikisha tunaenda wapi? Ninawi. Lakini watu wamekazana, wanaelekea wapi? Tarshishi. Huko siku alikosema Mungu. Huyu mama huyu anaona fahari, anajitapa kwa maovu. Sasa ni kitu gani kitamfanya Mungu alirehemu hili taifa ikiwa watu wanaona fahari kutenda maovu? Yaani watu wameondoka kwenye mazingira aliyowatengenezea Mungu waweze kuishi kwa ustawi, mazingira ya uungu, mazingira ya kufuata sheria za Mungu, mazingira ya kufuata amri za Mungu, mazingira ya kumhofu Mungu, mazingira ya kumtii Mungu. Watu wameondoka kwenye hayo mazingira, ndio walitengenezewa wanadamu waishi. Nje ya yale mazingira tumesema hakuna uumbaji unaweza ukaishi nje ya mazingira yake. Kama ambavyo mti hauwezi ukaishi nje ya ardhi, kama ambavyo samaki hawezi kuishi nje ya maji, mwanadamu hawezi kuishi nje ya utaratibu wa Mungu. Ni mauti tu, ni kifo tu. Ndipo Mungu anasema gairini, mbona mnataka kufa? Gairini katika hizo njia mbaya. Watanzania, gairini katika hizo njia mbaya, mbona mnataka kufa? Watanzania, acheni uongo. Watu wanadanganya wenzao bila aibu. Kuna uongo mwingi unaendelea tu katika taifa hili. Watu wanadanganya wenzao, watu wanalaghai wenzao, watu wanawaambia wenzao mambo yasiyokuwa ya kweli. Watu wanakuwa wanafiki. Kuna unafiki mkubwa unaendelea katika hili taifa. Kumbuka Bwana Yesu katika mambo aliyakemea sana, alikuwa anasema enyi wanafiki. Unafiki ni kitu kibaya sana. Kuna unafiki unaendelea katika taifa hili. Mtu tu, watu tu wanaamua kuwa wanafiki kwa Watanzania wenzao. Gairini, mbona mnataka kufa? Mbona mnataka kuliua taifa kwa unafiki? Kuna uzembe wa makusudi unaendelea. Unajua uzembe nao ni nje ya mazingira ya Mungu. Uzembe, watu wanakuwa tu wazembe. Mbona mnataka kufa enyi Watanzania? Gairini, rudini katika mazingira ya Mungu mpate kuishi. Mbona mnataka kufa enyi taifa la Tanzania? Mbona mnataka kufa? Gairini mpate kuishi. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Katika Ezekieli sura ya 18, Ezekieli sura ya 18 mstari wa 31 mpaka wa 35, Biblia inasema tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mliyoyakosa, jifanyieni moyo mpya na roho mpya. Mbona mnataka kufa? Yaani kokote utakakoenda kwa habari ya maovu, Mungu anauliza wewe unavyoendelea na hayo maovu, mbona unataka kufa? Tanzania, mbona mnataka kufa? Kwa jinsi mnavyoendelea na maovu, mbona mnataka kufa? Ili taifa linakufa. Katika somo lile la Tarshishi na Ninawi tulisema Tanzania kama merikebu inavunjika wakati wowote. Si tuliona Yona alivyoingia mle, kwa sababu amekwepa maagizo ya Mungu ya kwenda Ninawi, akaamua kwenda Tarshishi. Mungu akatuma nini? Upepo mkuu na dhoruba kubwa sana, tufani, tumia neno tufani, na tufani kubwa sana. Merikebu ikawa hatarini kuvunjika, kama ambavyo sasa hivi merikebu Tanzania iko hatarini kuvunjika.
Kwa sababu tulisema ya nani? Akina Yona iko tayari wakati wote kuvunjika. Mungu anauliza, mbona mnataka kufa? Jifanyieni nini? Kwanza tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote. Watanzania, tupilieni mbali makosa yenu yote. Ninaposema Watanzania, ni yeyote anayejijua ni Mtanzania bila kujali cheo. Hakuna uhusiano kati ya cheo chako kwamba kinahalalisha umtende Mungu dhambi. Hapana. Watanzania wote kwa majina yao watupilie mbali makosa yao. Watanzania, tupilieni mbali makosa yenu. Usijali cheo chako, usiangalie cheo chako. Mwenye cheo hapa ni Mungu tu, ndiye anayesema tupilieni mbali makosa yenu yote mliyoyakosa. Jifanyieni moyo mpya na roho mpya. Mbona mnataka kufa Watanzania? Mbona mnataka kufa? Msidhani hizo dhambi na makosa mnayoyashikilia yatasaidia. Yanaliua taifa, yanavunja merikebu ya Tanzania. Merikebu inavunjika kwa sababu ya hayo makosa. Watu hawataki kuacha yale makosa, watu hawataki kutupilia mbali makosa yao, watu hawataki. Yako makosa mengi yanaendelea. Yako makosa ya watu kumwabudu Mungu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali. Wanasema wanamwabudu Mungu. Kanisa leo linasema linamwabudu Mungu, lakini mioyo ya kanisa iko mbali na Mungu. Nimesema makanisani wachawi wapo. Mioyo ya watu iko mbali na Mungu, lakini wanamwabudu Mungu, wanasema kwa midomo yao. Tupilieni mbali makosa yenu yote. Mtu anasema anamwamini Mungu, lakini kwa waganga wa kienyeji yupo. Mtu anasema anamwamini Mungu, lakini ana waganga wanamzindika usiku na mchana. Mtu anasema anamwamini Mungu, lakini analeta huko masangoma, sio wanaitwa sangoma wale, yani wale waganga waliokubuhu wale kwenye uchawi na uganga na ulogaji na upigaji ramli. Lakini ukikutana naye huku nje anasema mimi ninamwamini Mungu, lakini akiwa mafichoni ana waganga wamemzunguka huko viunoni, ana hirizi zinaulizana wewe umeingia lini, lakini huku nje tunamwona anasema anamwamini Mungu. Tupilieni mbali makosa hayo. Acheni kumdhihaki Mungu. Taa ya Miguu iliwahi kufundisha somo siku za karibuni. Mungu hadhihakiwi. Haiwezekani watu wanasema wanamwamini Mungu alafu wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Haiwezekani watu huku hadharani wanasema wanamwabudu Mungu lakini wanakwenda kuzindikwa, wanakwenda makaburini, wanasota kwenye makaburi ya watu na makalio yao, eti wanatafuta vyeo, alafu wanakuja huku nje wanasema wanamwamini Mungu, wanasema wanamwabudu Mungu, wanamchanganya Mungu na uchawi wa makaburini. Haiwezekani. Watanzania, tupilieni mbali makosa yenu bila kujali cheo. Nasema taa miguu haiangalii cheo, kwa sababu Mungu haangalii cheo. Tupilieni mbali makosa yenu, acheni kumdhihaki Mungu, acheni kumwabudu Mungu kwa midomo wakati ambapo mioyo iko mbali. Mnatenda matendo machafu mkiwa gizani, mnatenda matendo machafu mkiwa majumbani. Huku nje tunawaona kwamba ni watu safi, ni watu wazuri, lakini kumbe mnatakiwa muachilie mbali makosa yenu, myatupilie mbali. Tumesoma katika Ezekieli 18, tupilieni mbali. Ezekieli 18:31 mpaka 32, sio 35 mpaka 32. Tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mliyoyakosa. Usibakize kosa hata moja, usibakize dhambi hata moja. Usiseme nitaacha kusema uongo lakini kwa waganga nitaenda, nitaacha kuwadanganya wenzangu lakini kwa waganga bado nitaenda. Oh, nitaacha rushwa lakini bado nitaita waganga wanizindike. Tupilia mbali makosa yenu yote, ni yote. Jifanyieni moyo mpya na roho mpya wa Tanzania. Mbona mnataka kufa? Mstari wa 32 Ezekieli 18, Mungu anasema, maana mimi sikufurahii kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu, basi gairini mkaishi. Kwa ina maana usipogairi kuyaacha mabaya ni kifo, wewe umekufa. Mungu anasema gairini mkaishi. Mnajidanganya Watanzania kwamba mko katika maisha. Hakuna maisha nje ya nini? Utaratibu wa mazingira ambayo Mungu alimuumbia mwanadamu. Mbona samaki hawezi kuishi nje ya maji? Mbona mti ukiung'oa hauwezi kuishi nje ya ardhi? Wewe utaishije nje ya utaratibu wa Mungu aliyokuwekea? Na wewe nawe si utaratibu, ni uumbaji wa Mungu. Huwezi ukaishi. Hakuna uumbaji wa Mungu ambao unaishi nje ya utaratibu wa Mungu.
Huwezi ukaishi, ni kifo tu. Angalia hata Mungu alivyokuumba wewe mwenyewe. Hebu fikiria siku moja umekwenda kwa daktari, unaumwa sio kitu gani, afu anakuambia yeye, sasa unajua ili upone hii inabidi tukupasue tutoe moyo huo unatembea nao mkononi. Utakubali? Hutakubali, kwa sababu mkono haujaumbwa kubeba moyo. Mahali ambapo Mungu aliumbia moyo kukaa pasalama ni ndani ya mwili wa mwanadamu. Ninakwambia kila uumbaji aliyoufanya Mungu aliutengenezea mazingira kuhakikisha uumbaji huo unaishi kwa ustawi. Huwezi ukatoa moyo ukaushika mkononi ukasema utaishi. Huwezi ukatoa figo huko ndani alikoziweka Mungu ukaushika mkononi ukasema utaishi. Huwezi ukatoa matumbo huko ndani ukayaweka nje. Sio utaratibu wa Mungu. Kila uumbaji wa Mungu ameutengenezea mazingira ili huo uumbaji uweze kuishi kwa kustawi. Wewe unajidanganyaje kwamba unaweza ukaishi bila madhara na umeondoka kwenye mazingira aliyokutengenezea Mungu? Mungu amesema iweni watakatifu, tupilieni mbali makosa yenu yote. Wewe unajidanganyaje kwamba utaishi kwa kustawi? Taifa la Tanzania linajidanganyaje kwamba litaishi kwa kustawi wakati linaishi nje ya sheria za Mungu? Linaishi kwenye dhambi, inaishi kwenye makosa, inaishi kwenye kila aina ya uasi, inaishi kwenye machukizo ya kila aina. Nimepokea ushuhuda jana, sio ushuhuda mzuri. Mahali fulani katika mkoa wa Morogoro, kanisa la kiroho, mchungaji amemwambia mshirika wake mwanamke ambaye ni mke wa mtu, amemwambia wewe ndoa yako haina watoto, inabidi uje tufanye mkesha kanisani mimi na wewe. Yule mama eti anamwaga mume wake. Ndio ujue Tanzania imefikwa. Watu wamezama kwenye dhambi, dhambi imewatia giza hata wanashindwa kupambanua nini jema nini baya. Anamwaga mume wake, anasema mimi leo tunamkesha na mchungaji. Mume wake akasema mkesha wewe na mchungaji? Tunamkesha, si unajua mume wangu hatujapata watoto huu mwaka si wangapi, hatujapata mtoto. Mume wake akamwambia haya nenda. Wakaenda. Imefika muda fulani yule mume wa yule mama akajipanga akaenda kanisani. Amemkuta mchungaji na yule mama pale madhabahuni, wamevua nguo, wanaendelea kwa raha zao. Watu hawaogopi hata madhabahu. Na huyu anaitwa mtumishi wa Mungu, anaitwa mchungaji. Mchungaji kwenye madhabahu. Gairini wa Tanzania mpate kuishi, mbona mnataka kufa? Wewe unapoona haya mambo yanaendelea usije ukashangaa. Mungu anayo haki ya kuliadhibu hili taifa, maana watu hawataki kugairi njia zao mbaya ili wapate kuishi. Mchungaji, unafanyaje uzinzi kwenye madhabahu kanisani? Yaani unamdharau Mungu kupita maelezo. Yaani anamkanyagia Mungu kwenye madhabahu yake. Sasa mama mchungaji naye akapata habari, akaja pale anapiga kelele. Anasema, mume wangu, hivi hujaacha hii tabia? Wewe si ndiye ambaye mama fulani umemlipia mara 4 atoe mimba? Mimba zako 4. Mchungaji huyo. Sasa hizi damu za hawa watoto ambazo ni mimba huyu mchungaji anampa mshirika wake, alafu wanaenda wanatoa, si ni mauaji? Hizi damu ndio zinatuponza sasa. Zinalia damu, huwa inalia mbele za Mungu, inadai kisasi. Watanzania gairini mpate kuishi. Wachukua rushwa, wanaodai rushwa gairini, sisi tunataka kuishi, taifa lipate kuishi. Gairini, gairini maovu yatupilieni mbali. Watanzania tupilieni mbali makosa yenu yote mliokosa. Jifanyeni moyo mpya na roho mpya. Mbona mnataka kufa Watanzania? Mbona mnataka kufa? Mimi sitaki kufa. Lakini Mungu anauliza, Mbona mnataka kufa? Kwa sababu Tanzania, Watanzania wameshikilia kutenda maovu na kuona fahari juu ya hiyo. Mbona mnataka kufa? Mbona mnataka kufa? Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7 tunaenda kumalizia. Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Ndugu, ulitengenezewa mazingira ya kukaa kwa Bwana, ya kukaa kwenye uwepo wa Bwana, kwenye sheria za Bwana. Ndipo hapa neno linasema mrudie Bwana, manake umeondoka kwenye mazingira uliokuwa umetengenezewa uweze kuishi kwa kustawi. Hapa Isaya anasema mrejeni Bwana, mrudie Bwana, kwa maana kwamba ulikuweko huko ukaondoka kwenye hayo mazingira ya kukuwezesha kuishi kwa ustawi. Umekwenda kwenye mazingira ambayo unakoelekea ni unataka kufa. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mpendwa msikilizaji, hicho kilikuwa ni kipindi cha Taa ya Miguu. Usikose kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Tunakuwepo pale siku za Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu, kwa ajili ya kufundishana namna ya kujisimamia katika maombi, na pia kwa ajili ya ushauri wa kiroho. Namna ya kufika Mispa kama hupafahamu, wasiliana na namba 0784 769 223. 0784 769 223. Na usikose kununua kitabu nilichoandika, Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji. Kinapatikana hapa Morogoro, ofisi za CCM mkoa, kwenye ofisi ya Okoa FM Radio ghorofa ya 3 Wing B. Utamuulizia dada Irene au Godfrey Bakuza, watakuuzia hicho kitabu. Au kinapatikana pia barabara ya Kitope inayoelekea uwanja wa Jamhuri au kituo kikuu cha polisi, kwenye maduka yaliyoko kwenye jengo la shirika Nyumba la Taifa ghorofa ya chini. Duka linaitwa Mwabi Stationery. Utawakuta pale Ipiana na Mwide na Shabani, watakuhudumia. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tukikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, ni msimamizi wa kipindi cha Taa ya Miguu, Mwinjilisti Godfrey Bakuza, na mimi ambaye ulikuwa naye hewani Sabina Gereja, tukisema Maranatha, Bwana anarudi.